Faita mpenzi wangu, mbona umebadilika sana siku hizi? Shida ni nini lakini? Ha? Jirekebishe basi na mimi nipate furaha, tuendelee na mapenzi yetu kama mwanzo.
Hebu subiri basi.
Unaenda wapi? Hmm? Shida nini sasa?
Ah, kawaida tu.
Nani ulikuwa unamwangalia huko?
Kuna mtu mmoja nilikuwa nimemfahamisha naye. Lakini basi achana.
Haya, poa. Oh Faita, mimi nakuomba ubadilike. Maana ukiwa umeendelea na tabia zako hizo, mambo yako unafanya unishirikishi, unakuwa tofauti, mimi nitashindwa.
Wewe binti wewe. Hebu kidogo samani. Jambo.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Sasa naona unaelekea maeneo ya dukani huko.
Ndio.
Sawa, mimi nimetembea lakini sijatembea na pesa hapa, nitafutie sigara kali kama ukipata huko.
Ndio.
Ninunulie sigara kali uniletee. Sawa eh?
Sawa, haina shida.
Ah, nitashukuru sana. Nakusubiri hapa.
Sawa.
Haya.
Babu, hii hapa nimechelewa kuko kuna foleni.
Naam. Ah, wewe usijali. Bora tu umenipatia nashukuru, usijali. Si unajua sisi watu wazima bwana.
Asa basi mimi naenda kuna sehemu na wai.
Unaenda wapi sasa hivi?
Kuna sehemu na wai hapo.
Ah, usiende. Sikiliza, kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Sawa?
Ndio.
Sasa kama utojali mkaa kidogo tuzungumze.
Nitachelewa, kuna sehemu na wai.
Au unajua sasa hivi zingatia uwito. Sisi ni watu wazima, mtu mzima ni dawa.
Ndio.
Mbona sijamuita mtu mwingine, nimekuita wewe bwana.
Ah, sawa.
Kaa kidogo tuzungumze hapo. Unajua hiki kipindi cha upepo sana sasa upepo unazima zima sigara hizi.
Mm.
Bwana mimi sitaki kujitambulisha sana. Mimi na jina langu tu maarufu. Sawa?
Mm.
Mimi naitwa MZEE wa Ngende.
MZEE wa Ngende? Ndo nani?
Mimi ndo MZEE wa Ngende. Yaani mimi huko kwetu huko kusini wananiita mtu na nusu. Sasa wazee wa kule wakasema niite MZEE wa Ngende. Mimi nina uwezo mkubwa sana. Sawa eh? Nita nikafanya jua likawa nyota.
Kweli?
Sawa eh? Hata wa viongozi unaoona wakubwa wakubwa wote nimeweka kwenye viti vyao. Sawa? Mimi ni mtu mkubwa sana. Umenielewa?
Ndio.
Kuna kipindi nilienda huko Sumbawanga kwenda kuwafundisha mambo ya kutengeneza radi za bandia. Mimi ndo
Kuna mimi nataka nisaidia.
Wewe kusaidia kwako, lakini wewe nitakusaidia kwa kiwango kikubwa kwa sababu hata hivyo mimi nimevutiwa na wewe. Sawa eh? Wewe ukinikubalia tu.
Lakini wewe si mzee.
Mimi ni mzee ndio, lakini nimezeeka tu mwili, sijazeeka huku ndani.
Mimi naogopa utanifia bwana.
Siwezi kukufia bwana, kwa sababu wenyewe wanasema gari bovu linavutwa na gari zima. Sawa eh? Mimi niko vizuri kuliko hata vijana wenu wanaokula chipsi. Mimi nakula ugali wa dona kilo 2. Au una wasiwasi kwa sababu natetemeka sana hivi?
Hapana. Mungu wangu, ndio leo kwanza nakutana na tukio.
Hamna, usiogope. Matukio ya madogo sana. Mimi nafanyaga matukio makubwa. Mimi nina uwezo mkubwa sana. Naweza kubadilisha jua likawa nyota. Mimi ni mtu na nusu. Uko Ngende kote unanijua. Sawa eh?
Mm.
Moshi unakusumbua sana.
Mm.
Pole. Unaona sasa mimi sometimes mimi mwenzako kama nikikosa kabisa sigara ndafunaga hiyo mizizi. Sawa eh? Hii mizizi kuna mti huko unaitwa na nili bwana tumia sana watu wa Ngende. Kwa hiyo natafunaga nakata siku 8 siku 9 sinywi maji. Nakuwa kama ngamia. Na uwezo mkubwa sana. Lakini sasa kwa kweli nikaona alipopita tu moyo ukapasuka hivi.
Ah ah.
Ndio umeelewa vizuri.
Nimekusikia. Lakini siwezi kutembea na wewe baba. Wewe kizee. Ndio kwanza leo unashangaa mtoto wake.
Sasa unashangaa kitu gani hapo?
Nashangaa mimi natembeaje na wewe?
Usishangae sasa kwa sababu gani mtu anampenda mtu yoyote. Sawa eh? Mtu anampenda mtu yoyote.
Mtu yoyote mimi. Mimi unaweza kuni
Pesa ipo.
Hivi umeniona ilivyo?
Ukoje?
Yaani niangalie.
Siwezi kwa nini wewe?
Una hela?
Pesa ipo. Na ndio maana nilipokuona tu moyo ukapiga kama ukadunda mara mbili mbili.
Hela unayo? Mm. Ya kweli.
Nimekuelewa sana.
Sasa mimi nakubeba na kupeleka wapi wewe?
Usinidharau wewe. Usinidharau kwa sababu una nyama hizo. Sawa eh? Mimi pesa ninayo.
Makampuni yote nakopesha na wewe.
Hebu niangalie vizuri kwanza.
Hizo ni nyama tu dadangu. Sawa eh? Hiyo ni training tu. Shida nyinyi mnadharau sana wazee. Sawa. Hiyo ndivyo unanidharau. Ila mimi pesa ninayo.
Sasa mimi naenda nawe wapi?
Nini? Sasa unataka mimi ndo nakupeleka huko.
Unataka kunipotezea muda.
Hapana.
Mtu kama wewe naweza nikalala na wewe ukanifia.
Ah, hamna bwana, watu maneno yao tu, lakini utu uzima ni dawa.
Nikakaa aida. Mimi napenda pesa, sipendi maneno.
Sasa pesa kama unapenda hapa ndo nyumbani kwao. Sawa? Wewe unataka wewe niambie tu unataka kiasi gani, mimi nikwambie nina uwezo wa kukupa hiyo.
Nataka unipe 2000 tu.
Sawa? Nikuoneshe mambo yangu ambayo nayafanya mimi, utafuta jani au karatasi, sawa? Ulete hapa nikubadilishie hiyo pesa.
Na hakika isipobadilika.
Sio badilika waiti watu wanipige au wanisomee.
Na utapigwa kweli.
Mimi ndo mzee wa ngende.
Hey, mimi sio shida kutafuta hilo karatasi ujue.
Sio wewe tu. Lete hapa nikubadilishie. Sawa? Ukiona wazee mnawadharau dharau sana.
Kwani nitafute hilo karatasi.
Wewe ni mtoto mdogo sana wewe. Yaani wewe ni mtoto mdogo sana wewe.
Hata aliko mbali. 2000 nibadilishie naita.
Sawa. Wewe ni mtoto mdogo sana wewe. Umeona bwana? Mimi na mambo ya nanili ya miujiza miujiza sana. Wewe si unataka shilingi 2000 tu. Mimi ni mtu mzima sana.
Jamani, kumbe ni kweli unaweza.
Ulijua masiala eh?
Nijua masiara, kumbe unaweza 2000.
Hii shilingi ngapi? Chukua.
Asante.
Umeona eh? Mimi ndo mzee wa ngende, vitu vidogo vidogo sana hivyo.
Kweli.
Sawa eh? Na sio na uwezo mkubwa sana hata ukitaka mamilioni ya pesa na kubadilishia.
Utanipa? Utanunua gari, nyumba.
Gari hata chochote kile unachotaka.
Kweli.
Sawa eh?
Jamani.
Unasemaje sasa?
Niseme nini tena? Mimi napenda hela.
Okay, kwa hiyo sasa unasemaje kuhusu ombi langu?
Nimekubalia.
Wewe umenipenda eh?
Ndio.
Kwa hiyo umenikubalia.
Nakubalia.
Utanichumu basi huko.
Mwah.
Wao jamani.
Mwah.
Jamani unanisisimua wewe. Una mahaba mazuri sana wewe mwanamke wewe. Mahaba mazuri.
Ehe, wewe mzee.
Yaani
Kweli.
Wewe mzee wewe.
na enjoy.
Wewe mzee wewe.
Sasa mbona unakuja hata usalimii watu wazima?
Wewe mwanga.
Mwanga wa nini sasa?
Wewe mzee mchawi sana.
Kwani babako na nini?
Mimi si sawa na babako.
Wewe mchawi.
Acha mambo yako bwana.
Afu mimi nimekuona katika mitaa fulani hivi.
Umeona wapi?
Mnaelewa?
Umeona wapi?
Sasa mimi hapa. Kama ulifikiria kwa mimi ni mbumbumbu, mjinga mjinga, mpumbavu mmoja hivi au vipi?
Unajua wewe ni mtoto mdogo sana hapa.
Mimi ni mtoto mdogo sio?
Wewe unaweza nikakuweka hata hapa.
Eh.
Sawa?
Mimi hapa.
Wewe unaweza nikakuweka hata hapa. Kwa sababu wewe sawa utakuwa uje usalimie watu. Sawa? Kwa sababu mimi tulikutana ndio mara ya kwanza nilikuwa na safari zangu. Na nimekupa ile dawa nimekusaidia tu. Sawa? Sasa usikute masharti ume.
Wewe muni muni.
Mimi sio muuni mwenyewe.
Sasa ngoja nikuonyeshe kazi.
Yaani wewe ni mtoto mdogo sana.
Sawa. Mimi si mtoto mdogo? Ngoja.
Yaani wewe mtoto mdogo sana.
Wewe nijui vizuri wewe. Leo nakupasua.
Wewe mtoto wewe.
Nakupasua. Yaani sina masiara hata kidogo.
Wewe mtoto mdogo.
Umeniuzi.
Yaani wewe sikiliza, sikiza. Mimi ni sawa na babu yako. Sawa, na mimi nina uwezo mkubwa sana. Mimi ni kiumbe na nusu.
Ulinipa nini?
Eh? Mimi nikupa.
Ulinipa nini?
Wewe si nimekusaidia kipindi kile.
Na nini?
Sasa ujinga wako hujafuata masharti eh?
Wewe tapeli, yaani wewe tapeli kabisa.
So tapeli, mjinga wewe umeshindwa kufuata masharti.
Tena imekosa nini?
Sasa leo lazima nikuonyeshe.
Wewe sikunionyesha, yaani mtoto mdogo sana kuna kiganja hicho ujai. Mimi ndio mzee wa ngenda.
Mimi siwezi, sio?
Kwenye kiganja hicho ujai.
Sasa leo mimi nakupasua.
Mimi nashindwa hadi kuelewa kufanya nini
Wewe unipasua uwezi.
Mimi siwezi au vipi?
babu, sijui shida nini.
Huyu mtoto mdogo sana, yaani huyu mtoto mdogo sana.
Sasa ngoja nikuonyeshe mama.
Yaani huyu. Nilikwambia mtoto mdogo sana wewe. Umeona? Mimi ndo mzee wa ngende. Yaani wewe mtoto mdogo sana wewe. Yaani mdogo sana kabisa, yaani wewe hujai hata kwenye kiganja wewe. Umeona sana nilivyokufanyia wewe?
Sawa. Siwezi kushindwa. Lazima nikuonyeshe.
Jamani, nimefanya nini?
Kuna nini?
Jamani, kumbe kuna nini?
Wewe.
Babu ndo amemfanya hivi.
Nilikwambia huyu mtoto mdogo sana.
Mbona huyu sungura?
Mimi nataka nimuonyeshe tu adabu kwamba mimi ndo mzee wa ngende.
Jamani.
Na sasa huyu, sawa, huyu namfanya hivi miaka yote. Huyu mtoto mdogo sana huyu. Umeelewa? Mtoto mdogo sana huyu.
Jamani sungura.
Mtoto mdogo sana. Nilimwambia wewe usicheze na mimi, mimi ndo mzee wa ngende.
Kumbe unaweza. Ndio unamharibu kwa sungura mtoto wa watu.
Nimekwambia na huyu anakuwa hivi hivi. Sawa? Miaka yake yote anakuwa hivi hivi. Mimi ndo mzee wa ngende. Sawa? Kwa hiyo huyu atakaa hapa hapa.
Babu msamehe. Nakuomba msamehe. Mrudishe kwenye hali yake, hivyo utapata shida.
Sawa. Sikiza binti. Kwa heshima yako tu wewe. Mimi nimemuonyesha tu lakini ngoja nimsamehe.
Naomba msamehe.
Ngoja nimsamehe.
Msamehe.
Asirudie tena mambo yake ya kijinga.
Naomba msaidie arudi.
Sawa.
Mwache tu aendelee na maisha yake ujeuri.
Kijana.
Babu nisamehe babu.
Jamani umerudi.
Sijali. Yaani leo nimekupa jaribio dogo tu.
Nisamehe,
Samehe.
Sawa.
sikujui babu, nisamehe kabisa.
Sawa. Sababu amka. Hilo jaribio dogo tu. Nishakwambia mtoto mdogo sana wewe.
Jamani.
Babu, mfana namna hii.
Umeona eh? Wewe ni mtu mbaya sana chini ya jua.
Msamehe.
Sawa.
Nisamehe babu.
Tena ni kwa heshima yako tu, lakini huyu nisingemsamehe.
Nisamehe tena. Nakupa heshima yako babu. Nakuheshimu kabisa kwanza.
Wewe usijali, wachezea wajinga jinga zako sio mimi mtu MZEE wa Ngende.